Vitu vizito. Oh, oh my God. Oh, really? Oh my God. Wow. Oh. Oh. Vitu vizito. Oh, oh my God. Oh, really? Oh my God. Wow. Oh. Oh. Vitu vizito. Oh, oh my God. Oh, really? Oh my God. Wow. Oh. Oh.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada halafu yaani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie. Kwa lugha rahisi, ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au si mudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Hewa, tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana saizi. Kaka mke wangu mzuri. Roho na Mungu ni roho. Ili shetani aoperate afanye vitu vyake duniani, anahitaji mtu, anahitaji mwili. Kuna vitu mtu atakufanyia. Hivi ninavyozungumza, kuna mtu na dada yake hawaongei, kuna mtu na kaka yake hawapatani, kuna mtu na mzazi wake hawapatani. Kwa nini? Kuna kitu aliwahi kukufanyia ukasema kibinadamu mtu hawezi kunifanyia vitu vya namna hiyo, siongei naye, 50 zangu 50 zake. Na wengine wakaenda extra mile wakasema nikifa asinizike. Unajijua. Mtu anasema siongei naye. Kwa nini? Kwa sababu ameniambia kitu cha tofauti, amenifanyia kitu cha tofauti. Ngoja nikuambie hivi uelewe kwenye ibada hii, shetani huwa anatumia watu kufanya vitu vyake, na Sio kila anayemtumia ni rafiki yake sana. Kuna mtu mwingine atatumiwa na shetani kwa sababu ni rafiki yako wewe, sio rafiki wa shetani. Lakini in order shetani akupate wewe, ni lazima amtumie mtu wako wa karibu ili kuharibu kitu kwenye maisha yako, na kinachotokea, urafiki unaisha, undugu unaisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ametamka. Yesu anatoa maagizo haya, Petro anajibu hivi. Yesu akasema hii ngoma sio ya huyu, ndani kuna nguvu inayosukuma haya maneno, ninaikemea hapa. Akasema rudi nyuma yangu shetani wewe, maana ukikwazo. Anayeambiwa ni Petro, lakini message ilikuwa ya shetani. Huyo unayemnunia sio shetani, huyo ambaye humsalimii sio shetani, huyo anabaki kuwa baba yako, huyo anabaki kuwa mama yako, huyo anabaki kuwa bosi. Kuna watu na mabosi hamsemezani, bati bati, mnaliana timing. Nani aanze kumpa mwenzake barua ya kuachishwa au ya kuacha kazi ushtaki? Lakini nyuma ya hapo kuna kuwa na kitu. Ndio maana maandiko yanasema sisi tuliookoka tunaenenda kwa hekima. Kuna vitu tunavitafakari zaidi ya mtu wa kawaida. Vile unayaangalia mambo ni lazima iwe tofauti na mtu wa kawaida. Usichukulie vitu juu juu, nenda deep. Anayeambiwa ni Petro, lakini shetani linasukuma maneno.
Vitu vizito. Oh, oh my God. Oh, really? Oh my God. Wow. Oh, oh. Ah. Vitu vizito. Oh, oh my God. Oh, really? Oh my God. Wow. Oh, oh. Ah. Vitu vizito. Oh, oh my God. Oh, really? Oh my God. Wow. Oh, oh. Ah.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Ni muache huyu dada, alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote, alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia. Mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo.